Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo Bwana ameonyesha kwetu. Na wazo umesikia ingilio ya kipindi ni kipindi Neno na Maombi kinacholetwa na Pastor Kakule PiRi Julbert, kinapita kila saa 11 ya asubuhi mpaka saa 12. Ni kweli tumepewa neema ya kuona asubuhi ya leo, si wote ambao wamepata neema ya kuwa wako hai. Kama mimi niko hai, mpendwa, ni neema, na kila mara tunasema neema ni upole wa Mungu, neema ni uvumilivu wa Mungu, neema ni jambo tusilolistahili, alafu tunalistahilishwa kwa neema. Kuna wengi tulikuwa nao jana, tulianza nao wiki hii, lakini sasa hawako tena. Kama mimi na wewe tuendelea kuishi, mpendwa, ni neema. Tunasema neema ni upole wa Mungu, neema ni uvumilivu wa Mungu. Neema ni jambo tusilolistahili, alafu tunalistahilishwa kwa neema. Kama ninaishi, kama uko hai, kama unahesabu miaka yenye uko nayo, ni neema, mpendwa msikilizaji, si usujaa wako ama cheo chako ama nguvu zako ama miskile yako, bali ni neema. Hivi kwa sababu ya neema hii, acha tushukuru Mungu. Mungu wetu, asante kwa neema yako na upendo wako uliyetupenda tangu kuwekwa misingi ya dunia. Upendo wako unapita wingi wa madhaifu ya mwanadamu. Upendo wako Bwana tupa neema, upendo wako unatupa huruma ambazo ni mpya kila siku, kila asubuhi huruma zako ni mpya. Tunayo furaha tena kuona muda huu. Tunakushukuru, tunakusifu, tunakuinua, tunakutapa kwa mema mengi uyatendayo. Uinuliwe Bwana wa mabwana, upewe sifa, mfalme wa wafalme. Ufalme wako Yesu ni ufalme usiopita. Mamlaka yako ni mamlaka yasiyopunguka. Wafalme wa dunia wanapita, wenye heshima wa dunia wanapita, wenye vyeo wanapita. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa. Merci kwa matendo yako ya ajabu. Merci kwa kazi zako uzitendazo, unayeponya, unayeokoa, unayefungua, unayesamehe. Ubaki Mungu asubuhi hii Bwana, tunapolishwa neno lako, acha lilete nguvu, lilete uzima, lilete ushindi tena ndani ya maisha ya wengi na kufungua na kuponya. Bakia Mungu, maana uko Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunafurahia Mungu ambaye ni mwema na mwaminifu. Tuko tunaongelea misingi ya maana ndani ya neno la misingi ya maana ndani ya maombi, misingi ya maana ndani ya maombi. Kati ya misingi kuna misingi ya maana na misingi isiyokuwa na maana, yani fondation ama mizizi katika maombi. Kuna maombi ambayo ina mizizi na kuna maombi ambayo haina mizizi, na kati ya mizizi kuna mizizi ya maana. Alafu tuko tunaiongelea misingi ya maana katika maombi. Maombi yenye misingi ya maana inashindikizwa na alama, inashindikizwa na majibu. Wengi ambao waliomba maombi yenye misingi ya maana alafu majibu iliwafata, ama maombi yenyewe ilikuwa na nguvu. Maombi yenye nguvu ni ile maombi ambayo inakupeleka na kukufikisha pale unapolenga ufike. Yaani ni maombi ambayo ina mavuno. Lazima katika maombi yetu tuvune, yani tupate ile zawabu ya maombi. Tumesema msingi wa kwanza katika maombi ni imani. Neno la Mungu linasema katika Waebrania sura ya 11 shairi ya 16, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani kumpendeza, maana mtu anayekuja kwa Mungu sharti amini ya kuwa yeye yuko naye anayewapa zawabu wale wanaomtafuta. Mpendwa, pasipo imani haiwezekani. Yote unayoyatenda bila imani haiwezekani kupendeza Mungu. Unapohubiri bila imani, unapotoa bila imani, unapoimbia Mungu bila imani, unapoomba bila imani, alafu haiwezekani kumpendeza Mungu. Neno la Mungu nasema sharti kila mtu anayekuja kwa Mungu aamini ya kuwa Mungu yuko, yeye anayewapa zawabu wale wanaomtafuta. Mpendwa, msingi wa kwanza ni imani, na pahali palipo imani lazima Kuwe na alama. Wale ambao ni wasujaa katika maombi, wale waliotangulia na kuomba walishindikizwa na alama, yani kulikuwa na alama zilizowafuata na maisha yao yalivutia, kwa sababu maombi walioyaomba ilikuwa maombi yenye misingi ya maana, yenye misingi ya maana. Imesema neno la Mungu katika Waebrania sura ya 11 shairi ya 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana sharti anayekuja kwake amini ya kuwa yeye yuko. Ni ile ulisikia mitume wakisema sisi tutadumu katika kuomba na kusoma neno la Mungu. Unajua hakuna soko ya imani. Imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Hivi kama walisema katika Matendo ya Mitume 6, wanasema sisi tutadumu katika kuomba na kusoma neno. Yaani imani inakuja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Mungu. Maombi yoyote ambayo haijengi kwa neno, ambayo haina misingi neno la Mungu, ni maombi ambayo haina mizizi, haina nguvu. Hivi tunapoona wengi walioomba pamoja na imani, yaani maombi yao yalishindikizwa na nguvu. Maombi yenye nguvu ni maombi yale ambayo yana alama, yani yanakuelekeza mpaka ufikie majibu, ufikie mavuno katika maombi unayoyaomba. Kila muombaji walioomba, kila wasujaa katika maombi, mpendwa, kuna alama ziliwafuata. Lakini kwa leo alama zinapotendeka, watu wanashtuka, watu wanastaajabu, na wengine wanajiswali mengi, japokuwa mpendwa, wote walioomba mbele yetu walitangaza hata alama mbele zitokee, walitangaza alama hata mbele zitokee, walitangaza vitu. Nakuta wakina Elia akisema alafu apata kuwa na mvua kwa neno langu pasiwe na mvua, pasiwe na mvua, na kweli mvua haukua. Unakuta wakina Yoshua alafu akisimamisha Yoshua kwa maombi yake. Unakuta Abrahamu ambaye anaitwa baba wa imani, Biblia inasema yeye hakuona shaka katika imani, hata kama hali ya mwili wake ilikuwa imekufa na hata kama tumbo ya Sara ilikuwa imepita kawaida, lakini hakushakia. Yaani kama Abrahamu alimpata Isaka ni kwa imani. Kwa imani Abrahamu akiwa mzee akapata Isaka. Wengi walioomba katika Biblia waliomba hata kwa siri, lakini Mungu aliwajibu hadharani. Yaani maisha yao yalivutia, alama nyingi ziliwafata. Kwa hivi mpendwa, msingi wa kwanza ni imani. Imani isiyoona shaka, imani inayokubeba katika malengo na ile kitu ambacho unalenga ili ufikie kile kitu unacholenga. Tumesema msingi wa pili, ujue mpendwa ya kuwa Mungu anapima mioyo. Mungu ni Mungu anayepeleleza mioyo, anapima viuno, anapeleleza mioyo. Kwa hivi anaona ukweli ulio ndani yako. Tunapofungua vinywa vyetu, alafu Mungu vile anafungua mioyo yetu. Ndio maana Wafarisayo mara na mara Yesu alikuwa akiwashota kidole na aliwahesabu kama wadanganyifu, mpendwa, katika maombi yao. Hivi jua kuwa Mungu wetu ni Mungu anayepima mioyo, anayepima mioyo. Unapofungua kinywa, alafu Mungu naye vile anafungua moyo wako, kama vile Yeremia inavyosema katika Yeremia sura yake ya 17 shairi ya 10, mimi anasema, mimi Bwana ninapeleleza moyo, ninajaribu viuno, hata kumupa kila mtu yanayompasha kwa njia yake, kwa matunda ya midomo yake. Mpendwa, ukweli wa moyo, Mungu anaangalia ukweli, anaangalia haki katika moyo. Ndiyo maana kuna maombi ambayo si ya haki hata kama unayaomba. Tulitoa mfano wa Hana. Kwa wakati Hana alipokuwa naomba, mara nyingi Hana aliomba kwa sababu ya Penina, hakuomba kwa haki. Alafu Mungu anayepima mioyo alinyamaza kimya.
Ukiona kitabu cha Samueli, wakati Hana alikuwa anapanda, neno la Mungu nasema Hana alikuwa anapanda, ilikuwa ni juu ya Samueli, ni juu ya Penina, ili ashitaki Penina katika Samueli ya kwanza sura 1 ile shairi ya sura 1 ukianzia shairi ya 4, neno la Mungu linasema na kwa siku Elkana alipotoa zabihu, na kwa siku Elkana alipotoa zabihu yake, akampa Penina mke wake, wana wake wote na binti zake sehemu, lakini akampa Hana sehemu mara mbili. Akampa Hana sehemu mara mbili kwa sababu alipenda Hana, lakini Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Mgomvi wake alimkashirisha sana na kumhuzunisha kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Na ilikuwa namna hivi mwaka kwa mwaka, wakati alipopanda kwa nyumba ya Bwana akamkashirisha hata kalia na kukataa chakula. Mpendwa, tunasema Mungu ni Mungu anayepima mioyo, anapeleleza mioyo, anapeleleza viuno, anaangalia ukweli. Unapofungua kinywa chako, alafu Mungu naye anapasua moyo wako kuangalia ukweli wa moyo, si gisi midomo inayopiga piga alafu Mungu atasikia kwa sababu ya sauti ndefu, kwa sababu ya muda mrefu. Hapana, anaangalia mioyo, anapima mioyo, anaangalia ukweli wa moyo. Ukweli wa moyo mpendwa. Ndiyo maana kwa mwanzo Hana hakuwa na ukweli ndani yake. Maombi yake ilikuwa tu ni kwa ajili ya kushitaki Penina. Lakini Hana alipobadilisha maombi hapo sasa, katika ile shairi ya 11 Biblia inasema Hana akaahidi kwa kiapo akasema, E Bwana wa majeshi, kama kweli utaangalia huzuni ya kijakazi wako na kunikumbuka, wala hutasahau kijakazi wako, lakini utampa kijakazi wako mtoto mwanaume, basi nitamtoa kwa Bwana siku zote za maisha yake, na wala wembe haitapita kwa kichwa chake. Na ilikuwa wakati alipoendelea akisema moyoni mwake, akisema moyoni mwake, midomo yake tu ikitikisika, lakini sauti yake haikusikiwa. Basi Eli akazani ya kuwa amelewa. Mpendwa, Mungu aliruhusu wakati Hana alipobadilisha maombi alafu akaomba kwa haki, sababu kuna mavita yenye unaingiza Mungu ndani yake ambayo Mungu hapashi kuingia ndani yake. Kwa mara ya kwanza Hana alipokuwa akiomba ni kwa ajili ya vita zile alizokuwa nazo, ilikuwa ni juu ya Penina, na Biblia inasema alikuwa anaomba na hasira, yani alikuwa mwenye kukashirika sana. Basi unajua hasira ya mtu haitendi haki ya Mungu. Hivi kwa hapo hakukuwa kitu. Alipobadilisha sasa, hapa anatafuta yale ambayo Mungu yanaweza pendeza Mungu, yale ambayo yanaweza kutukuza Mungu, yale ambayo yanaweza heshimisha Mungu, yale ambayo ni ya mapenzi ya Mungu. Alafu ni hapo Mungu aliruhusu kuhani Eli aongee na Hana. Kuna wakati tunaomba vibaya, maana tunataka tu ya kutimiza katika tamaa zetu. Jinsi vile Yakobo sura 4 shairi ya 3 inavyosema, mnaomba wala mpate, sababu mnaomba vibaya, maana mnataka tu ya kutimiza katika tamaa zenu. Hivi mpendwa, ndio maana Mungu mara mara Yesu alikuwa na hamakia Wafarisayo, wala maombi yao haikuwa na majibu, kwa sababu mara nyingi Wafarisayo walipoomba hawakuomba juu ya kutafuta mapenzi ya Mungu, hawakuomba juu ya kuheshimisha Mungu, hawakuomba juu ya kubadilisha vipindi fulani vizito. Waliomba juu ya kutafuta heshima yao, kutafuta waonekane na watu, watafute heshima yao. Hivi ni ile Mathayo inasema katika Mathayo 6 shairi ya 5, wakati mnapoomba msiwe kama wadanganyifu, kwani wanapenda kusimama na kuomba ndani ya masinagogi na njiani waonekane na watu. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Wafarisayo. Waliomba si kwa kutafuta uhusiano bora na Mungu, Waliomba si kwa kutafuta kujua Mungu ama kuheshimisha Mungu ndani ya watu, si kwa kutafuta hekima, si kwa kutafuta maongozi ya Mungu, si kwa kutafuta mapenzi ya Mungu, si kwa kuomba ili vipindi vizito vibadilike. Alafu Mungu alikuwa ana faida. Kuna maombi mpendwa, ambayo Mungu hana faida ndani yake, na hii inaacha Mungu achelewe, asikujibu, asikusikie, inaacha kusitokee kitu nyuma ya kuomba. Kwa sababu nasema wale wanaoomba kusudi waonekane na watu, wala wajipatie heshima katikati ya watu, wasingoje kitu kwa Mungu wakati wanapotazamiwa na watu, alafu hii ndiyo majibu yao, hii ndiyo zawabu yao. Kuna maombi vile ambayo ni sanamu mbele ya Mungu. Biblia inasema msiwe na Mungu mwingine, msijifanyie sanamu. Alafu kuna maombi sanamu. Maombi sanamu, Mungu anapoyachunguza na kupasua mioyo kuangalia, anaona kuwa unataka wewe peke ndio upate heshima, si yeye hana sehemu katika maombi yako. Hivi maombi ya wengi ni kama sanamu mbele ya Mungu. Unaweza funga siku 5, unaweza funga siku 3, siku 7, siku 40, kumbe maombi yako iko mbele ya watu, haiko mbele ya Mungu. Maombi yako haiko juu Mungu apate faida ndani yake, aone kitu kitakachomheshimisha. Lakini unatafuta kujulikana na watu na kujipatia heshima kati ya watu. Hivi maombi kama haya hayana pahali yanapokubeba, hayana pahali yanapokupeleka, maana hayana misingi ya maana. Misingi ya maana ni wakati unatafuta mapenzi ya Mungu, ni wakati majibu yako yatatukuza Mungu, ni wakati majibu yako mpendwa yataacha Mungu ajulikane, ni wakati majibu yako alafu ni Mungu ana sehemu, ana njia ndani yake. Tumesema kitu ya pili mpendwa ni unyenyekevu, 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 unyenyekevu. Mara nyingi unaposogelea Mungu, sogelea Mungu kwa unyenyekevu. Hata kama ulijibiwa, hata kama ulikubalika, Mungu si mwanadamu, Mungu ni Mungu. Lazima tusogee karibu naye kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa unyenyekevu. Kitabu cha Zaburi 50, Zaburi 51 shairi ya 17. Neno la Mungu linasema zabihu za Mungu. Zabihu za Mungu ni roho ya kuvunjika, moyo wa kuvunjika na wa toba hutaudharau, e Mungu. Moyo wa kuvunjika, moyo wa kupondeka, moyo wa toba. Kuna wengi wanaomba, wanafunga na zambi, wanaendelea kutumikia Mungu na zambi. Halafu mpendwa, hii si unyenyekevu. Unyenyekevu ni wakati umeweka tamaa zako pembeni, kutaka kwako pembeni, alafu naacha Mungu, mapenzi ya Mungu yafanyike ndani yako. Ni kukubali kutaka kwa Mungu na kuacha kutaka kwako, ni kuheshimisha Mungu katika maombi yako. Kuna wengi mpendwa, Mungu anapopima mioyo hawana unyenyekevu. Hata kuna imani isiyokuwa na adabu, imani ya kuhukumu Mungu. Yaani unahukumu Mungu, alafu ilikuwa hivi juu ya nini? Juu ya nini ulikubali kila mara ukiomba, alafu natia Mungu sawa sawa na mtu, alafu unatia Mungu katika mahakama, unatia Mungu katika hali yote ya kumshtaki, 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 kumshtaki. Ndani yako hamuna unyenyekevu. Elewa mpendwa, zabihu za Mungu ni moyo wa kuvunjika, moyo uliovunjika na watoba. Wengine wanafunika dhambi, alafu unaweza funika dhambi mbele ya watu, lakini mbele ya Mungu hakuna kitu unaweza kufunika. Hivi unyenyekevu ni kitu cha maana sana. Unyenyekevu tunapoomba Mungu, alafu anapima kiasi cha unyenyekevu ulio ndani yetu, kiasi cha unyenyekevu ulio ndani yangu, ulio ndani yako. Hivi wengi hawana majibu. Wengi wanapokuja mbele ya Mungu wanakuja pasipo roho ya kunyenyekea, pasipo roho ya unyenyekevu. Kuna wengi waliotenda kazi ya Mungu, waliokubaliwa hata zaidi yetu, lakini waliendelea kuwa mfano katika unyenyekevu. Kuna wengi ambao maisha yao yaliangazia, yani wakaangazia, Mungu aliwatumia sana, mambo yao yalisikika, lakini waliendelea kuwa wanyenyekevu. Ni mzuri mpendwa, Hata kama Mungu alinitumia jana, alikutumia juzi, alikutumia siku zote, endelea kuwa mnyenyekevu. Ni mzuri kuwa mnyenyekevu. Hivi lazima maombi yetu yajenge kwenye unyenyekevu, tukijua nafasi ya Yesu katika maombi yetu, nafasi ya Roho Mtakatifu. Isikuwe sawa njo unaponeshaka, isikuwe sawa wewe njo unatendaka. Nafasi ya Yesu inapaswa kuonekana. Biblia inasema Mungu anawapa neema nyingi wanyenyekevu. Mungu anawapa neema wanyenyekevu, lakini Mungu anashindana na wenye kiburi. Mungu anashindana na wenye kiburi. Tofauti ya unyenyekevu ni kiburi. Usiruhusu Mungu ashindane na wewe. Maandiko yanasema mjinyenyekeze basi chini ya mkono wa uwezo wa Mungu, naye atawatukuza kwa wakati wake. Kubali kujinyenyekea chini ya mkono wa uwezo. Mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu kwa wanyenyekevu, lakini kwa wenye kiburi mkono huu utakugeukia, utakugeukia, utakugeukia. Tunaitwa kunyenyekea. Unyenyekevu ni mlango mzuri. Unyenyekevu na pahali unatubeba. Hivi imani yenye unyenyekevu inashindikizwa na alama. Imani yenye unyenyekevu inashindikizwa na alama, mpendwa. Unyenyekevu nasema unafaa. Mambo ya Siku ya Pili sura yake ya 7 shairi ya 14. Neno la Mungu linasema nini? Mambo ya Siku ya Pili shairi ya sura yake 7 shairi ya 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wa Mungu, kila aliyeokoka, kila aliyeamini Yesu anapewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuponyesha nchi yao, na kusamehe dhambi zao na kuponyesha nchi yao. Ikiwa watu walioitwa, ikiwa watu walioitwa, tumeitwa sote ndani ya mwana ili tuweze kuhesabiwa kuwa wana kwa njia ya mwana. Hivi na hapo tunaitwa wana wa Mungu. Tumepewa hii uwezo na hii nguvu. Alafu tukinyenyekea, Bwana anaahidi ya kuwa tukinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wake na kuacha njia mbaya, kuacha ubaya, kuacha dhambi, kuacha uzalimu, kuacha mambo yote ambayo haifai, basi nitasikia toka mbinguni tunapoomba. Bwana nasema kwa ajili yako, maombi yako yanaweza kubadilisha familia yako, maombi yako yanaweza kubadilisha jamii ama nchi yako. Maombi ya wanyenyekevu na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuponyesha nchi yao. Nchi yetu inaweza pona kwa ajili yako, jamaa yako kwa ajili yako, itatokana mpendwa na unyenyekevu. Kwa hivyo unyenyekevu unafaa. Mkono wa Bwana mkono wenye uwezo, lakini unaposogea karibu na Mungu, omba ukiwa na mawazo ya kunyenyekea, omba ukiwa na unyenyekevu mpendwa. Angalia hata malaika ambao ni viumbe vya kiroho wanaanguka mbele ya Bwana. Namna gani utakuwa mbele ya Bwana pamoja na moyo wa majivuno, moyo wa kiburi? Tumesema kitu ingine ya kufuata mpendwa, kujipa nguvu, kujipatia nguvu. Inaomba kujipatia nguvu, yaani kukuwa na msimamo. Neno la Mungu nasema katika Zaburi sura yake ya 46, Zaburi 46 inasema nini? Shairi ni ya 10. Some karasisi verse 10 inasema nini mpendwa? Zaburi inasema mnyamaze, mjue ya kuwa mimi ni Mungu, na nitatukuzwa kati ya mataifa, na nitatukuzwa kati ya nchi. Mnyamaze. Kunyamaza ni kunyamazisha yote yenye naweza kuya kama viambaza katika maombi. Mtu anayejipa nguvu, mtu mwenye kukoncentre mu priere, alafu maombi yake ni maombi yenye misingi ya maana. Inaomba kujipa nguvu. Usikubali kila kiambaza, usikubali kila distraction mpendwa. Inaomba kujipatia nguvu.
Japokuwa hewa yoyote yenye inaweza tokea. Ni ile maandiko nasema mnyamaze, mjue ya kuwa mimi ni Mungu na nitatukuzwa kati ya mataifa, nitatukuzwa kati ya nchi, nitatukuzwa kati ya mataifa, nitatukuzwa kati ya nchi. Nyamaza, nyamazisha mambo yote yenye naweza kuzubaisha. Kuwe na ukimya wa kiroho ili kukuwe uhusiano bora wewe na Mungu, ili kukuwe singa mu maombi. Inaomba kujipatia nguvu, kujipa nguvu, kujipa nguvu ndani ya maombi, kujipatia nguvu mpendwa, alafu kuepuka yote kuzubaazubaa, kukaza, yani unakaza unajipatia nguvu. Ni ile kitabu cha Yakobo sura yake 5, sura yake 5 shairi ya 16 inasema nini mpendwa? Yakobo 5:16. Kirini zambi nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponyeshwa. Kuomba kwake mwenye haki kuna faida sana. Kwake mwenye haki, kuomba kwa haki kama akiomba kwa bidii. Bidii ni kujipa nguvu. Inaomba kujipa nguvu. Inaomba kujipa nguvu. Kujipa nguvu ni wakati usizuiliwe na kitu chochote kabla hujafikia kitu unacholenga. Usikubali distraction yoyote alafu ambayo itakukatisha, yani ambayo itakupotosha kwa malengo unayoyalenga katika maombi. Hivi jipe nguvu, usikubali kiambaza chochote, uwe kimya ndani yako, kuwe ukimya kwa nia za mwili, zikawa kimya zikanyamaza. Kukosa nguvu inaacha unaangalia angalia watu, unaangalia watu. Kuna wengi ndani ya maombi anaangalia angalia watu kwa sababu haiko concentrate kujipatia nguvu. Unaangalia angalia huko na huko. Kujipa nguvu ndani ya maombi ni wakati unaelewa njia gani inaweza kuleta karibu na Mungu. Kuna wengine anafunga macho alafu anakuta uhusiano huko. Kuna wengine anapoimba alafu hii ndio mlango, hii ndio mlango ya vola yake kusudi ajikute sasa amezama undani. Kuna wengine anapopaza sauti, kuna wengine anapobaki kimya, kuna wengine wakati anapopiga mikono alafu anajikuta sasa. Kuna wengine anaweza tingiza kichwa, alafu wakati kuna tingiza kichwa, akili yote, mafikiri yake yote anaiweka kwa Mungu. Inatokana na wewe papa, mama, dada, kaka, ujue njia gani inaonyesha kuwa uko concentré. Usiwe hata kile kitakachokutenga na concentration, hata mateso, hata njia yoyote ambayo inaweza kuwa ya mateso. Ndio maana wenye waliomba Mungu na wiko concentré hawakuzubaa zubaa. Unakuta Yohani ambaye ni mtume wa mwisho na ambaye alikuwa mdogo kati ya mitume na ambaye alibakia wakati mitume walikuwa wamewawa kwa ajili ya habari njema, lakini anasema katika Ufunuo, anasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Alikuwa amefungwa kwenye kisanga cha Patmo, yani yuko katika hatari ya kufa, lakini alikuwa iko kiroho, hakuzubaa, alikuwa concentré, alijipa nguvu, japokuwa mateso, kifungo alikumtosha kiroho. Jipatie nguvu, kuwa kiroho, kusitokee tabu, kusitokee kitu chochote kitakacho kuletea kuzubaa ndani ya maombi, hata mateso. Kuna wakati tunaomba alafu shetani anakuwa na presio kubwa, kama vile Yesu alipokuwa katika maombi ya kufunga chakula usiku na mchana siku 40, shetani alimkuya na presio kubwa. Kukosa tuko tunaomba, alafu shetani anakuya na presio kubwa paka ili akuzubaishe, ili ukate maombi, ili utoke kwenye msimamo, ili usiwe tena na nguvu. Lakini elewa, anapokuja na presio kubwa ni kwa sababu umeona kazi ambayo maombi yako itafaa. Ameona kuwa kuna vitu vyenye utafungua ambavyo ungepaswa kuvitumikia kwa miaka 10, alafu unavitumikia kwa siku 40, unavitumikia kwa siku 3 ya kufunga, kwa siku 7 ya kufunga, alafu anakuja ili akuzuie ili usifikie vile vitu ambavyo ungevitafuta kwa miaka karibu 10, alafu unavipata kwa siku za kuhesabia.
Hivi usizubahe kuwa sawa Yohani, nilikuwa katika roho siku ya Bwana, ilikuwa Dimash, alikuwa anajua hata siku, hata mateso, hata tabu kwenye kisanga cha Patmo, alikuwa anajua siku. Hivi jipatie nguvu kuomba ndani, kuomba toka undani, toka moyo wako, yaani maombi yako yawe kabisa na msimamo wa undani, msimamo ambao unatoka katika moyo. Ndio maana Zaburi 34 inasema nini? Shairi ile ya 17 na ile ya 18 inasema, wenye haki wanalia, wenye haki wanalia, na Bwana anasikia na kuwaponyesha toka tabu zao zote. Kilio kile cha ndani Bwana anapokipima, alafu anatuponya na tabu zote. Bwana ni karibu na wenye moyo wa kuvunjika na anaokoa wenye roho ya toba. Moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo ulionyenyekea, hii ndio moyo wenye misingi. Yaani ukweli ikiwa kilio kiwe kilio cha moyo, kisiwe kilio cha midomo, kianze katika moyo. Mungu anayepima mioyo aone kuwa kilio chako, kulilia jamaa, kulilia nchi, kulilia maisha yako, kiwe kilio kinachoanza ndani ya moyo. Sababu nasema wenye haki wanalia na Bwana anasikia kilio chao na kuwaponyesha toka tabu zao zote. Mpendwa, kitu chingine ambacho ni msingi, maombi yenye msingi ni maombi ya kuendelea bila kuacha. Haupashi kuacha kuomba. Biblia inatuambia imewapasha watu kuomba pasipo kuchoka. Katika Luka sura yake 18 ukianzia pale, neno la Mungu linasema imewapasha watu kuomba pasipo kuchoka. Yaani hatuitwe kuchoka, tukijibiwa hatuitwe kuchoka. Tunapongolelea kama yule mwanamke mjane aliyekuwa na mshitaki. Neno la Mungu linasema alafu huyu mtu ambaye haogopi Mungu wala heshimu mtu, kwa muda hakumkubalia, lakini mwanamke huyu hakukata tamaa mpaka afikie majibu. Maombi yenye misingi ni maombi ya mtu anayeendelea mpaka afikie malengo, hata kata maombi mpaka ajibiwe, kwa sababu ni maombi yenye misingi ya maana. Lazima ufuatilie, ufuatilie. Kuna vitu vingine mpendwa, endelea kufuatilia. Bwana atakapoona huko unafuatilia, alafu taona majibu yako yametokea. Kumbuka mfano wa Elia katika ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18 shairi ya 40 mpaka 46, 41 mpaka 46. Nasema naye Elia alimwambia Ahaba, panda kula kunywa, kwa sababu kuna mvua, kwa sababu kuna sauti tele ya mvua, kuna sauti ya mvua tele. Basi Ahaba akapanda na ilikuwa basi Ahaba akapanda ilikula na kunywa. Elia akapanda hata juu ya Karmeli, akainama kifudifudi na kuweka uso wake kati ya magoti. Kisha akamwambia mtumishi wake, upande sasa na kutazama upande wa bahari. Akapanda akatazama, akasema hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu. Elia aliendelea kuomba mpaka kakwenda mara saba, mara saba. Inaomba kuendelea. Biblia inatuita kuomba bila kuchoka. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 ile ya 17, muombe bila kuchoka. Maombi yenye maana, yenye misingi ya maana ni yale maombi ambayo hautaiacha mpaka ufikie kile unacholenga. Yaani kama ujibiwe leo haimaanishi majibu yako hayako. Kama huyafikia majibu haimaanishi jibu lako halipo. Inaomba kuendelea. Pengine umeomba mara mbili, mara tatu, alafu usiangalie yule mwenye yeye ni mara ya saba yake. Kila mtu na muda wake. Weka sana, endelea kufuatilia hitaji ile. Kuna wengine akiombea kitu alafu anachoka, anaanza tena kingine, anaanza tena kingine, anaanza tena kingine. Lazima ufuatilie, ufuatilie kama Elia, ufuatilie kama mwanamke aliye katika kitabu cha Luka sura yake ya 18. Mpendwa, basi naomba kufuatilia. Usingoye tu nyuma, alafu hata nyuma ya kujibiwa inaomba usichoke kuomba, usichoke kuomba.
Maombi yawe kama siri, kama utambuzi, kuwe mtu mwenye ametambua. Usikuwe na ngoja jaribu kisha kuya njoo uombe. Inaomba jaribu na kukuta na uko ndani ya maombi na uko karibu na Mungu. Sema maombi natuacha karibu na Mungu, maombi natupa uhusiano. Alafu maombi yenye misingi ni mtu mwenye anaendelea hata kama alijibiwa, alafu atachunga majibu yake katika maombi. Lakini ule mwenye maombi yenye haina maana, anapojibiwa anaacha kuomba tena, na ngoja jaribu ianze fika, jaribu ianze fika, ianze fika. Toka huko mpendwa. Msingi mwingine ni maombi yenye ufunuo. Inaomba kujua kuwa Yesu pekee ndiye mlango. Ni jina moja lenye tumepewa. Inaomba kuelewa uwezo wa damu ya Yesu. Ndani ya maombi yenye maana kuna mafunuo. Utajua nafasi ya Yesu katika maombi yako, nafasi ya damu ya Yesu katika maisha yako. Hii ni maombi yenye mafunuo. Utajua kuwa bila Yesu hakuna mtu ambaye anaweza kuona Mungu. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Omba na mafunuo, ukijua ni Yesu anaponya, ni Yesu anafungua. Ukijua damu ya Yesu na nguvu kuondosha kila ubaya wote. Omba ukiwa na mafunuo mpendwa, lazima uwe na mafunuo. Kuna mafunuo ambayo tunaipata kupitia neno la Mungu kuelewa, na kuna mafunuo ambayo Roho Mtakatifu anakupatia kulingana na neno la Mungu, kulingana na uhusiano ambao uko ndani yake. Alafu kuna wakati Roho anaweza kukuambia wewe kusudi ujibiwe, enda utoe sadaka. Roho akikuambia ni mzuri, ni kama Mungu alivyomwambia Abrahamu aende atoe Isaka. Hapana pastor kukuambia. Mungu anaweza kukuambia kusudi maombi yako ijibiwe, enda usaidie mayatima ili utatii. Maombi yenye maana ni maombi yenye mafunuo. Usifikiri mitume kila mara walipanda hekaluni saa 9 kuomba. Walikuwa na mafunuo juu ya saa ya saa 9. Roho alikuwa amewafunulia juu ya saa 9. Kwa hiyo maombi yenye mafunuo, maombi ambayo una mafunuo ya katika neno, una mafunuo ya Roho Mtakatifu. Haya maombi ni maombi yenye nguvu. Mtu ambaye ana mafunuo katika maombi, shetani hawezi kumunasa kumpata. Acha mpendwa, maombi yako yawe maombi yenye maana na yenye misingi ya maana. Alafu itakuwa msaada, itakuwa na alama zitakufuata wakati maombi yako inajenga kwenye misingi ya maana. Baba wa neema kufunulia, kuangazie. Pengine ulikuwa unaomba bila resulta fulani, bila majibu fulani. Alafu msingi wa kwanza tumesema ni imani. Hivi imani, uwe na imani mpendwa, na Mungu anapima mioyo, anapopeleleza moyo aone ukweli, aone haki ndani ya moyo wako, aone ukweli mpendwa. Vile lazima kunyenyekea, kusogelea, kunyenyekea, lazima kujipatia nguvu, lazima kuendelea, lazima kukuwa na mafunuo. Baba, ninakusifu, ninakuinua, ninakutukuza, mfalme wa falme, mchungaji mwema. Neno lako ni kweli, ulitakase liwe kweli ndani yetu. Neno lako lilete nguvu, lilete uzima ndani ya wote wanaoomba, kuwe na alama zinazowafata katika jina la Yesu. Ninakusifu, ninakutukuza, mfalme wa wafalme. Ni nani kama wewe? Mungu usiyelinganishwa, usiyefananishwa. Ukubwa ni wako, mamlaka ni yako. Bariki hili neno pahali pote linapoanguka, liwe msaada kwa wengi. Acha wengi waliopoteza roho ya maombi kawarudilia, wengi walioomba bila imani, pasipo misingi ya maana. Acha maombi yao ijenge kwenye misingi ya maana. Neno lako yajenge kwenye misingi ya maana, unyenyekevu yajenge kwenye misingi ya maana. Bwana, wajipatie nguvu na kuwa na mafunuo katika maombi yao. Ninakusifu, ninakutukuza, muweza yote Bwana. Ninaomba na wengi ambao ni wahitaji mahali pote walipo Bwana Yesu, uliyebeba udhaifu wetu na tabu yetu, adhabu ya salama yetu iliwekwa juu yako, na kwa kupigwa kwako tumepona. Bwana wa neema, Roho Mtakatifu ashindikize hili neno kote kwenye mtandao, kote sauti inapokwenda, wengi wakasaidiwa, wengi wakaangaziwa, wengi wakafundishwa tena na Roho Mtakatifu na kuwaelewesha zaidi, wengi wakafunguliwa, wengi wakasamehewa, wengi wakatakaswa, wengi wakapona kiroho vile kimwili. Neema ya kujibiwa, neema ya kufunguliwa, neema ya kutakaswa, neema ya kuangaziwa, neema ya kuelewa tena zaidi katika jina la Yesu. Kuwe na uzima nyuma ya neno hili, kuwe na nguvu, kuwe na baraka, kuwe na mafanikio, kuwe na ufufuo wa vitu vilivyokufa katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Acha wema wako, uzuri wako uonekane kwa walio mbali. Baba, ninaomba neema ya kuponya wengi, kufungua wengi, kuangazia wengi. Sifa ni zako, utukufu ni wako Bwana. Wengi wanapopona, wengi wanapofunguliwa, wengi wanapoangaziwa, wengi wanaposhikamana neno lako, neema hii ishindikize hili neno na liwe na nguvu kati ya watu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, kama uko mgonjwa, kama uko na hitaji, alafu unaweza kutuandikia ili tuweze kushindikiza katika maombi pahali unapokuwa neema hii, na kama uko na ushuhuda fulani kupitia neno la Mungu, ni jambo la muhimu sana mpendwa, katika muda kama na huu. Mungu wa neema kujalie, kutie nguvu na asikupungukie kote ulipo unapolifuata neno likikubariki, alafu endelea kutuandikia, itakuwa jambo ya maana sana.